Tupo hapa na mwandaji wa shughuli hii. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, hongera sana.
Nashukuru, alhamdulillah.
Kitu gani kimekufanya uandae shughuli hii hapa na wakati hii shughuli uliisimamisha hapa? Nataka unifafanulie na watu wasikie inshallah.
Shughuli hii ilisimama kwa maana, si kwamba labda tulikosa maana na kabidi tuiwache, hapana, kwa maana, kwa sababu mwenyewe mlezi wetu Sheikh Salim Mbaraka ibn Gaharan, maelekezo yake alisema, najua mnatengeneza sehemu nyingine, ila mkitengeneza mkimaliza msiwache pale, mrudi. Sasa tumerudi leo rasmi kwa ajili ya maelekezo yake, sio maelekezo yetu sisi. Hatuna maelekezo kwenye mambo haya, hatuyajui haya. Sisi tunafuata ratiba ambazo tumeachiwa, ndio hizi tunazoziendeleza. Na kwa mfano, si kwa mfano, alishatamka neno hapa kwenye zawia hii, alisema zawia hii, huu kwanza, huu mji huu unaitwa Salasala. Kwa matamshi yake alitamka zawiyani. Nadhani ndugu mtangazaji, utapelekwa zawiyani ukapaone zawia ambaye aliyoitamka kuwa zawia hii au mji huu utaitwa Silsila. Silsila maana yake ni cheni, ni maana cheni na waliounga ndani ya cheni wacha Mungu, wale wacha Mungu wenye kuelewana kwa kufuatana katika ibada zao. Sasa kwa hiyo akatamka akasema hapa patakuwa ni silsila, ni maana silsila ndo mahali anapopatikana Mtume au ndo mahali watu wa Mtume wanapatikana. Lakini bado muridi hawa wa Dar es Salaam wanajifanya hawajui mzee Sheikh wetu alitoa maelekezo wapi. Dar es Salaam hakuna zawia, tuongee tu ukweli, ila kuna baraza za watu, barazani, vyumbani vya watu, sebleni, wanasema hizo ndo zawia. Sasa tukiangalia misingi ya zawia, zawia haitakiwi kuwepo kulala kwanza, haitakiwi kwanza kuwepo karibia na nyumba wanalala watu. Ni nyumba ambayo inatakiwa kae mbali yenyewe, wakimaliza ibada wanafunga au watalala wale wenye kushughulikia zawia, lakini si mtu alale kwake amke apite hapo asubuhi amevaa nguo nusu anakwenda uani tena apita hapo. Hapana, hiyo sio zawia. Kwa hiyo zawia hii ni zawia ambayo mwenyewe aliichagua akasema, zawia hii watu wote waje wadhikiri hapa, kwa sababu unakuta zawia nyingi Dar es Salaam zinakufa kwa sababu watu hawafuati misingi ambayo aliyoiweka mwenyewe. Wanafanya kuharibu haribu tu mipango kwa sababu wanafanyia ria sifa. Mtu anafanyia sifa kulifanya jambo, mwisho wa siku linamshinda, kwa anakuwa anavuruga wale wenye amani ya kweli, wenye imani ya kweli wanavurugwa na watu ambao wanafanya mambo ya kwa sifa. Lakini sisi hatuna shaka, sisi tunakwenda jinsi tulivyokuwa tumepangiwa. Leo Alfa Bakari anatoka Arusha mbali anakuja huku, wewe utafikiria anaishi hapa. Nadhani zawia zote anaziendeshea uradi kwa muda mfupi mfupi, huyu yupo hapa hapa, anatoka mbali, sababu naye anafuata maelekezo. Nao unaona hapa chini watu wamfuata maelekezo, wanajua kwa mzee aliongea, sababu walikuwepo wakati mzee anatoa maelekezo pale, walikuwepo maelekezo yote nadhani waliyafahamu, waliyapata. Kwa hiyo hii itakuwa zawia namba moja kwa Dar es Salaam, lakini
Unadhani umefanikiwa katika hili Sheikh?
Sana ndio kwa sababu tunafanya mambo sisi kwa kujiamini bana. Sisi hatukopi mambo ya watu ambao walokopiwa. Sisi tunakopi mambo yeye mwenyewe, ni original ya kutokea kwa mtume mpaka kwake. Kuna sisi tuko kwenye mambo ya mtume.
Ni mmoja ya kiongozi wa Saadat TV, mkurugenzi, lakini pia ndo msimamizi wa Markaz Swalihina Islamic Foundation. Sheikh, kwa swali la mwisho kabisa, nini kilikufanya ualike wachungaji?
Nimealika wachungaji kwa sababu kwanza wale wachungaji nafanya nao kazi katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Huwa sisi tunasuluhisha migogoro ya udini, hasa udini wa Ukristo, udini wa Uislamu, na kelele zilizozidi kupita kiasi na watu wenye kudhulumiana labda viwanja au kanisa, misikiti, huwa tunaingia kusuluhisha mambo kama hayo. Kwa hiyo nimewaita wale wachungaji ikiwa nafanya kazi katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, waje washiriki hapa, ili naye pia ndugu zetu Waislamu waone kuwa wachungaji tunaishi nao sasa, tupo nao katika majambo, tupo nao katika mambo yetu haya. Nadhani wamekuja hapo watu waliona, walizungumza maneno yao, wamefurahi. Nadhani kila mmoja alielewa, ambaye alikuwa aelewe nini maana ya JMAT, basi ameelewa JMAT kwa uchache. Hii ndio kazi ambayo tunaifanya, kushughulika na jamii muda wote.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, asante sana.
Shukrani. Naam, alikuwa mkurugenzi wa Saadat TV, lakini pia ndo msimamizi wa Almarkaz Swalihina Islamic Foundation inayopatikana hapa jijini Dar es Salaam.
Huo ndio mwisho wa shughuli yetu. Kama unavyoona watu wamechoka, wamelala, wananisubiri mimi nimalize kipindi niingie katika ibada ya asubuhi. Na mimi nasema nawaaga. Tafadhali tutaonana siku nyingine. Kwa jina naitwa Ustaz Yusuf Kanokole. Hii ni Sadat TV. Bye bye, wakati mwingine. Asante sana.